Tuko na kampuni 500 za Kenya zinazoegeza humu Tanzania. Nimefungua milango kwa makampuni ya Tanzania wakuje waegeze Kenya. Joint ventures and SME partnerships, particularly in agro-processing, continue to flourish, underpinned by predictable policies, ongoing regulatory harmonization, and strong investor confidence. These capital flows reflect the growing role of the private sector as the true engine of regional integration. Wakati kampuni ya Tanzania walikuja na wakanunua kampuni ya Bamburi Cement, kuna watu walilalamika kwangu, wakaniambia, "Mbona unaruhusu kampuni ya Tanzania kununua hii kampuni ya simiti hapa Kenya?" Wale waliniuliza, niliwajibu nikawauliza pia, kampuni hii ilikuwa inamilikiwa na watu wa Ufaransa. Mbona hamkulalamika siku ile ilikuwa inamilikiwa na Wafaransa, leo inamilikiwa na Mtanzania, mnalalama? These cross-border investments are not merely flows of capital. They are powerful catalysts for expanding trade, the deepening interdependence of our manufacturing and agro-processing sectors in driving sustained demand for raw materials while spurring investment in value addition and integrated supply chains for export. With the right policy support, this momentum can significantly expand bilateral trade beyond current levels and position our two economies to capture a larger share of opportunities within the East African Community and the Africa Continental Free Trade Area.